Watu yangu namna gani? Kijana yenu merudi hapa, napigia nyi story leo tena. Hii ni follow up ya maneno hii ya green card. Nyinyi napigia mimi hapo, mimi naona watu na comment sana. Anyway, mimi rudi hapa for the sake of verification. Iko mambo na kuwa misinformation hapo kwa maneno yangu. Nilitaka verify maneno mbili tatu hapo, alafu sisi nakuwa sawa, watu isikuje ikasema mimi napeana information ile ni ya uongo. Number one, mimi nataka nyinyi ijue green card hiyo ni application. Green card ni free, hapana chajiwa. Green card ni serikali ya Amerika napatiana, ni kitu kama wewe ingekuwa na laptop namna hii, wewe naweza fanya mwenyewe, lakini sasa sisi nalipia hii shilingi hii watu mi nilisema mi nalipia 10 people, hiyo ilikuwa mi nalipia hawa kwa sababu hii ni ile watu wakati sisi ilikuwa nafanya, hii ni watu ile MS Word na MS Excel nakuwa ngumu kwa shule. Nakumbuka ile wakati sisi ilikuwa napewa, we ilikuwa naenda nafanya computer after high school. Sasa ni hii watu yenye likataa kufanya MS Excel, MS Word likataa kushika kichwa, nafanya sisi na volunteer. Sasa sisi nalipia hawa, ndio mtu ile professional ijasia hawa green card namna hii, nasema yes, first name, last name, date of birth, year of high school, vitu kama hiyo. Unajua sisi lianzanga kompyuta huko 2000s. Nilikuwa nafinyanga kompyuta nasema wapi Q? Q ndio hii, namna hiyo namna hiyo, we natafuta Q, we napiga. Sisi at least saa hii imekuwa afadhali. So anyway, wacha mi narukaruka pande hii na pande hii. Mili tatu sema green card ni bure, lakini kujasiwa na mtu ya ndio mili tuma nyinyi kwa mtu ya Manu ile ya cyber hiyo nakuwa na charge, ndio ye napea we hiyo service, so ye nalipisha ye 300. That's why mi naofa ile watu, mi napea watu ile, sisi taita nini, sisi taita kitu kama CDF, CVF, wacha si naita hii CVF, community what? Community Venture Development ama Community Venture Fund kama CDF, Community Development Fund, Community Venture Fund. Lakini hata nyinyi wa Kenya naye ni misogynistix kweli, ama ni opportunistics. Sisi ilikuwa najaribu kulipia ile watu haina hakuna kazi au mekaa nyumbani namna hii namna hii hawana kazi, lakini mi naona watu mmekuwa opportunistic sana hapa kwa YouTube. Lakini anyway, nyinyi wote ni watu yangu. Mi meona hey, watu limwagika hapo sana, kila mtu nataka kulipiwa. But anyway, mimi metumia Manu kitu msito, so kama we iko tayari fika pale kwa Manu bwana. Yes Plaza, first floor Kitale. Yes Plaza iko opposite Safaricom building. Najua nyi watu ya Kitale najua. Alafu mimepata ripoti ya ngoja kwanza, mimi namumunya hii kitu na natengeneza koo ndio mimi toe maneno wisdom ile natoka kama Bas. Sasa mi litaka sema namna gani? Mi litaka sema mi naona max ya watu huko Nyeri, kumbe watu yangu iko kila mahali. Sasa watu naona mi nakuwa unfair, mi napea watu ya Kitale peke yake. Hapana, mimi nilikuwa nataka mimi ifanye ikuwe easy. Mi hapana tuma huku na huku na huku na huku natumia watu. So mi nilikuwa natumia mtu mmoja. So mi nimetumia Manu kitu msito. Kama wewe iko Nyeri huko, Max Maina, miliona wewe comment wewe nasema mimi nawacha watu ya Nyeri, Kiambu huko namna gani? So wewe nalalamika. Anyway, but mimi nilitaka sema kama wewe iko sawa, fanya hivi. Watu yangu, ndio hii mimi merudi tena.
Dr. Mula alikuwa amepigia mimi simu hapa, sasa nakata message katikati. Jameni wewe, namna gani? Mimi nilikuwa amefikisha wapi ripoti? Sasa mimi nilikuwa nimesema namna hii, kama we naweza na we hapana ogopa, we naweza tumia Manu details. Ile watu iko mbalimbali Kenya, nyinyi iwezi fika Kitale, nyinyi natumia Manu details, ye najasia wewe, ye natumia we confirmation. Hii kitu bwana, mtu mmoja yetu kitoka bwana, sina host yeye hapa. Ah, hiyo man sitakuwa amebadilisha bwana. Wacha sinaomba Mungu ifungulie mtu yetu mmoja bwana. Naona sofa watu tatu ama nne meenda kujaza pale Yes Plaza first floor room number 6. We natafuta Manu, we naambia yes, mtu yangu metuma mimi hapa, na kama we iwezi fika huko, wacha mita pin namba ya Manu hapa kwa hii video. We napigia we naambia namna gani mi nitume picha namna gani, we najasia. So mi metumia Manu kitu msito, kama we takuwa top ngapi, labda watu dati, I don't know, but nyita Manu taambia we bado iko watu bado iko na nyafasi kama wewe mepiga in advance bas. Miliona watu kama kifikisha watu dati, si sisi mefanya kitu wa jamini. Sasa mi na challenge YouTubers ingine yenye iko America, lipieni watu kama 10 10 jameni, hapana kaa namna hiyo, hapana kuwa mali ngumu ama namna gani watu yangu, nyinaonaje hiyo maneno? Anyways, sisi iko hapa kasi, sinapiga watu hapa, siko hapa Minnesota, sinapiga kasi bole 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 bole, sina tafuta watu ya Nyaribari Chache, sinasikia nyinyi na kuanga hapa. Si jameni, watu ya Nyaribari Chache, ngai mole, Nyaboke, Mora, okora ruga obokima nechi nsaga gaki, Ninasikia mimi najua Kikisii kidogo hatari, ama iko mamada vile ya kutoka Nyeri, naambia nyinyi otire na orwe kineke madam we naunda mokimo hivi hapo mokimo na we naunda mokimo na we naweka nyama hivi na supu. Warembo ya Nyeri nakuwa safi, lakini nyinyi hatari. Nasikia nyinyi naweza kata injini ya mtu sana. Sasa mimi natafuta mtu mmoja mbili hapa, sisi iko hapa Minnesota. Wapi mimi nasikianga watu ya Kenya hapa na mepanda saka safi sana hapa. Wacha sitatafuta mtu Minneapolis hapa. Kama we iko Minneapolis, hebu comment hapa chini. Sisi nakuja tembelea we nakula saka ama mokimo. Nasema mimi naambia wewe ye ga Kenya rosho we neke modo pesa shigana inaona mimi najua koroga hii maneno. Anyway, mi nilikuwa nimesema, mi nilikuwa na mi napiga story mingi. Mimi iko in the moods leo ya YouTube, ninasikia mimi napigia nyinyi story, nyinyi nafurahi. But anyway, mi nafikiria alafu ile watu mimi nimeona watu wengine jameni, hamuna passport jameni, tafuta passport. Nyi najuaje hata kwenda mbinguni itahitaji passport, wetafungiwa nje. Sasa sijui kama we itawezi enda mbinguni na iwezi enda hell, sisi tatuma nyinyi wapi? Wacha sina tafuta nchi yenye sita. But anyway, mimi nataka challenge those people yenye ina passport, please tafuta passport. We najuaje sisi kiwini sisi kishajaza hii YouTube watu 1 million, najua hii YouTube takuwa na feature ile subscribers. Najuaje sisi kifika 1 million sisi natuma nyinyi, sinyi naenda Seychelles, naenda Seychelles huko vacation 1 week ama 2 days Seychelles. Nyi najua Seychelles, hiyo jina nakaa Kiluya sana, nakaa ati Seychelles, Seychelles. Wasungu nasema Seychelles, sisi nasema Seychelles. Wewe naenda Seychelles vacation, we nakula maji ya munasi, we nasikia hiyo maneno. Tafuta passport bwana. Sisi kigrow hii channel, sisi napatia ma subscribers pesa, hawa naenda kula juice huko Seychelles. Hebu Waluya, hebu weka hii kitu kwa sentence Kiluhya hapo, alafu we naenda we nasema ati mundu ku mundu ochiwai ochie sichaleso. Pia hapana jua Kiluhya. Kama iko mtu Kiluhya hapo, hebu weka sicheles kwa sentence, alafu si naona hiyo maneno nakuwa namna gani. Anyway, Mungu kiesa saidia sisi, mtu mmoja kwa watu yetu tawini hii kitu, alafu nyinyi wenye ina passport tafuta passport, alafu mambo nakuwa sawa ama namna gani? Hata hivyo sisi wacha sinapiga kasi, sisi naona hii maneno takuaje. Alafu May pale, I think results natoka May. Nyi naona May hapo, ikifika May we naenda naangalia na type confirmation, we naona namna gani. Kama we mewini kitu, sina tangaza hapa, nasema mtu yetu mewahi kitu jameni, wacha sinaenda leta ye kutoka airports. Takuwa tamu sana. Anyway, mimi nilitaka kuconfirm and verify nyinyi mmepata, mimi metuma hiyo foncha naitwa sisi meita nini? CDF, sisi meita CVS, CV no foncha, CDF na kuanga Community Development Fund. Sisi taita yetu Community Fonja Fund ama namna gani? CVF. Nyinyi naona hiyo maneno. Anyway, mi nilikuwa na roho moja mbili, mi nasema wacha mi nakuja YouTube chap chap, mi na verify maneno, mi napea nyinyi information, nyinyi najasa hii kitu karibu naisha bwana, jaseni chap chap, malize hiyo maneno, tufunge hiyo chapter, tuanze chapter ingine. Haya, soso wacha sinapiga kazi. Kama we iko Minnesota, tunia sisi comments, si next time sikuja sinakula mokimo ama saka ama namna gani? Haya, soso, cheers my friends, take care, subscribe, thumbs up, like, comment. I have paid for you in advance. Take care.
Watu yangu, namna gani? Habari ya jioni. Sisi mefika hapa Wisconsin, simesimama hapa kwa rest area, sinapata playground, sinasema acha Selina ipige swing swing hapa kidogo, dakika moja mbili, halafu sisi iendelee kupiga kasi, eh? Vitu kama hii inafurahisha mimi sana, mimi nasema acha mimi napigia nyi picha. Naona sisi kiunda moja hapo Nakuru hapo, iko wapi machini yangu? Sisi lipak wapi? Amesahau pale sile park mahali. Oh, ndio ile. Naona ile kwa mamiti hapo ndani. Hapo ndio sile park. Siki sasa mimi nilikuwa nasema sikiunda hii katikati ya Eldoret Nakuru ama Lodwar. Pale watu nafika tu we nasimama, we na piga hapo, naangusha guruneti yako, we na relax watoto na napiga break kidogo, we nakuja nakula lunch yako hapo, we na park gari yako pale. Na watu ya lori na park pande ile, na mtoto nacheza mnyanyusa hapo, Ninaona hapa ni Wisconsin, iko hapo history. Alafu mama Selina na Selina ndio hiyo. Haya, so mimi na share nyinyi good moment of the evenings. Haya.
Watu yangu, inaona hiyo maneno, sisi meingia Montana, inaitwa the home of the cowboys. Hiyo ni watu basically sophisticated Masais. Hao wanaweza shika ng'ombe in 1 minute, hao wameweka ng'ombe mdume chini. Anyway, kama we hapana amini, we naona kitu naitwa rodeo. Hiyo watu ndio naishi pande hivi, nasema wacha mimi napigia mi nyinyi movie, picha safi sana hiyo maneno. Ilisema unajua wewe usipopigia watu picha, watu iwezi amini wewe ulikuwa huko. Haya, soso pamoja.
I caught a snowflake!
Watu yangu, It is October in Billings, Montana.
And it's snowing.
And it's snowing.
They forgot that fall is supposed to happen.
Normally we get snow in which month?
In like November or December.
And it's already October and we're getting snow.
But that's in Pennsylvania.
But yeah.
This is up north, so they probably, like she said, they get it like earlier.
Yeah. We are in Billings, Montana, people.
Lord have mercy.
It is a snowing.
Watch the car truck. There's a truck.
And there's a truck. Let's get out of the way. Selena is happy like a chicken. Where is she?
I'm a chicken!
Like a chicken. And we're not dressed for the weather.
It's like
It's really cold.
I am. I'm dressed for the weather, so is Daddy.
It is very cold. Look at that, guys. It is a snowing.
Snowing, snowing.
It's a beautiful day, snowy day. And I'm glad I'm not driving.
I love it.
Wait, wait. He planned this out, so I have to drive.
Jenny is going to drive. Ah, beautiful, beautiful.
Oh my God, this is my first.
Beautiful day in Butte, Montana. What a lovely view. My goodness.
It's like Christmas.
Oh.
Snowing, it's snowing.
It's like icing on the trees.
Look at that, guys.
And it's snowing in the middle of fall.
Beautiful, and it's looking beautiful. Just plain beautiful.
We pray we get up this hill.
And that lady is still pushing it.
I'm still pushing it.
And Selena is helping. Look at that.
And it's
Huh?
Doing some firsts.
snowing in the middle of fall.
Huh?
Beautiful, beautiful, beautiful. I don't know what you call this. Fall wonderland? Winter wonderland?
Winter Wonderland in
It's
With the
fall.
fall and
rocks and the trees and the snow. That is amazing.
Yeah, that's beautiful.
Like the very tallest.
Wow.
It's very beautiful.
Huh? Look at that, guys. Look at that. Huh? If we did not film it, you will not believe it. Look at that. Wow.
That is phenomenal.
Huh?
That is something you rare see in life.
This is why we do trucking, because we wouldn't see these. It's just so, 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 so beautiful.
We are climbing a mountain, folks. We are climbing a mountain.
Huh?
This is so beautiful.
See how when it snows, it looks so beautiful in the mountains.